Mimi mwenyewe leo nimelala nje. Kijiji kwa kweli kimeharibika. Hichi kijiji kimeharibika. Sasa baada ya kuona kijiji kimeharibika, jamani, na mimi nimeona ni vema tuitishane mkutano tujue tatizo kwenye kijiji chetu ni nini. Na hili tatizo linatoka wapi? Watu wanachapwa fimbo, watu wanalala nje, sababu ni nini? Sasa wazo langu mimi nategemea mwongozo kutoka kwa nyewe wanakijiji. Mnafikiri tufanyeje ili tupate hili tatizo hili?
Mwenyekiti, kuna mkono huko.
Karibu.
Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi hii kwenye mkutano huu kutokana na hili tatizo lililopo hapa kijijini. Lakini kwa mara ya kwanza nilifikiri ni utani.
Ndio.
Kwa kupitia kauli yako kwamba hata wewe umelala nje. Hivyo basi kuna haja Mheshimiwa Mwenyekiti, jitihada zifanyike, aletwe mtaalamu hapa. Kwa sababu bila hivyo madhara makubwa yatapatikana.
Umechoka. Kwa hiyo wote mnaona kwamba ni bora tumuite mtaalamu kijiji ili tupate amani. Hakuna anayejua tatizo hili. Hakuna. Mimi nafikiri kabla sijailisha mkutano, nataka kuwatangazia, mimi nawaandaa vijana watakao kwenda kwa mganga. Tafute mganga. Ndio. Au ni mtaalamu aina gani? Lakini hatuji kuleta uganga wa ushirikina. Nataka kujua tatizo hili.
Mwenyekiti, tunamtaka mganga, bora tumuone.
Ni kweli. Mganga anakuja.
Anakuja mpaka saa ngapi?
Anakuja saa ngapi sasa?
Tumekaa hapa.
Anakuja saa ngapi mwenyekiti bwana?
Hajaniambia, lakini anakuja. Wanakijiji muwe wapole.
Au tatizo lenyewe linatokea unalifahamu mwenyekiti?
Kila jambo linataka utaalamu.
Tumechoka bwana mwenyekiti.
Acheni kelele jamani,
Tumechoka bwana mwenyekiti.
Au mnajua nyewe
Mwenyekiti anafahamu tatizo lenyewe linatokea hapa. Inawezekana na usiku kwenye tatizo hili. Maana haiwezekani mtu kapigwa fimbo uone kitu kinachokupiga bwana. Hizi habari gani?
Manyanya. Mwenyekiti. Ndio. Mwenyekiti. Tatizo la hili kijiji chenu ni kubwa sana.
Tatizo la hili kijiji ni kubwa sana. Naomba siku moja nitawapa jibu la haya matatizo. Hapana kusema. Nani anasema? Pita mbele anasema. Mwenyekiti, naomba siku moja nitakuja kutoa jibu la hili tatizo. Hili tatizo ni kubwa sana mwenyekiti.
Wewe Magomba hii.
Ila katika mwaka tuliokomesha hapa kijijini sisi.
Eti
Mwaka huu tumekomesha. Mimi na Vincent.
umefunga.
Tumekomesha. Yaani shamba la bondeni lile limekubali miogo vibaya mno. Na mwaka huu lazima tununue pawatila sisi.
Sana.
Lazima tununue pawatila mwaka huu. Dogo tumepiga kazi. Kazi tumepiga sana shamba hili.
Ah.
Oya.
Kuja hapa.
Sana kama kawaida.
Mambo vipi? Kama kawaida sana, harakati upepo kwa mbali.
Poa sana mwana. Fresh. Mukide.
Tunakula kula upepo hapa, si unajua?
Tuele kimvuli.
Nyinyi bwana nyinyi. Sasa ndugu zangu, mimi sio mkaaji. Mimi nataka niingie kati bondeni.
Mambo ya chaka.
Shambani kwenu bondeni pale?
Sio mnajua mambo yangu, wewe unajua bwana.
Kaka.
Sasa ndugu yangu, kwanza mimi hapa nimekuja nina shida hii moja.
Moja.
Unajua bwana Magomba, wewe ni ndugu yangu sana wewe, pamoja na huyu bwana.
Sana sana.
Unajua kitu kimoja, kwanza niulize swali. Kwanza mnanionaje muonekano wangu tu?
Ndakusifiwa.
Kwa kutoka bumping.
Uko vizuri, uko vizuri.
Kama umetoka mjini.
Umeona sio baba baba, hili bonge la show.
Show gani hiyo huku kijijini unaniambia show gani hiyo bumping bwana?
Bonge la show. Umeona? Sasa tusibishane sana na haya mambo. Kuhusiana na nanilii.
Nani?
Huyu ndugu yetu huyu.
Nani?
Si huyu ndugu yetu Innocent huyu.
Huyu ndugu yangu hilo, hebu usinikumbushe kidonda bwana.
Alipoteza ndugu yangu.
Usinikumbushe kidonda bwana.
Sasa tuachane na hayo, maana yule ndiye alishaenda.
Ni kweli kazi ya Mungu.
Ni kuhusiana na yule mtoto. Sawa? Ni kuhusiana na yule mtoto.
Mtoto huyo.
Rozi awe hapa.
Haiwezekani swala kama hilo.
Hapo kwanza sio.
Swala kama hilo haliwezekani. Subiri Magomba, sikiliza, haiwezekani. Yaani mimi nakwambia Innocent anafariki, mzigo kaniachia mimi, mimi ndo akumiliki ule mzigo.
Nani?
Nani tena?
Mnajua nazungumza tofauti na wewe kumbe na wewe.
Mimi ndo mwenye ndugu, nime ndugu yangu amefariki, nitakiwa ndo nimiliki.
Bana sio utu ndugu zangu bwana.
Wewe bwana.
Unazungumza kitu gani wewe?
Wewe bwana wewe, sikiliza.
Sio hivyo.
Magomba, na wewe unazungumza msapoti upumbavu.
Sio hivyo mwanangu.
Chana na mimi nimesema mtaniambia nini mimi vizuri.
Naona sikia
Sasa nisikizeni, kaeni nyinyi ndio mzungumze.